Mambo vipi mwana sawasawa Digital, hope uko poa kabisa. Tumeweza kupata taarifa za kuhuzunisha kidogo ambazo ni taarifa za kifo cha baba yake mzazi na Ally Mbwana Samatta, mmoja kati ya wachezaji pia ambao wamekwisha kucheza kikosi cha Simba, lakini pia waliweza kwenda pale TP Mazembe. Baada ya kutoka pale wakaenda kule Genki, na mara ya mwisho mpaka umauti wa baba yake unamkuta Samatta alikuwa katika klabu ya PAOK ambayo pia wamekwisha kuachana naye tu mwishoni mwa msimu huu, na Samatta ameweza kumaliza mkataba wake. Sasa taarifa ya kifo chake ni huzuni kubwa sana katika familia ya mshambuliaji wa timu ya taifa, nikimaanisha Mbwana Samatta, lakini pia kuweza kufuatia taarifa za kifo cha baba mzazi ambaye alifahamika kwa jina la Ally Pazi Samatta. Mzee Samatta ameweza kufariki dunia asubuhi hii ya leo siku ya Jumapili akiwa nyumbani kwake Mbagala jijini Dar es Salaam, na taarifa za kifo chake pia zimeweza kuthibitishwa na mwanaye Mohamed Samatta. Kwa mujibu wa taarifa kuweza kutoka kwa ndugu wa familia, Mzee Samatta alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiafya kwa siku za hivi karibuni. Sasa namnukuu mmoja kati ya wanafamilia ambaye pia ameweza kutoa taarifa hii kwa kusema kwamba mzee amefariki leo nyumbani, hakuwa ameugua kwa muda mrefu, na juzi aliniambia njoo mwanangu unione. Da, ndio hivyo tena. Amesema mmoja kati ya ndugu ambao pia walikuwa ni karibu sana na familia yake ya Ally Samatta ambaye ndiye baba mzazi wa Samatta. Mzee Samatta pia enzi za uhai wake pia aliwahi kuwa mshambuliaji na nyota aliyewahi kutamba na klabu kadhaa na kuweza kuzichezea timu ya taifa akivaa jezi namba 10, na alikuwa mtu mashuhuri katika jamii yake akiweza kuheshimika kwa malezi bora yaliyoweza kuwapatia watoto wake, hasa Mbwana ambaye amekuwa nembo ya soka. Kwa hiyo inaonekana kabisa kabisa kwamba Samatta pia ameweza kurithi kipaji hichi kutoka kwa baba yake, kwa sababu pia naye ameshawahi kuchezea timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia marehemu aliwahi kuelezea namna alivyomlea mwanaye katika maadili, nidhamu na upendo na kuweza kutumikia taifa lake, mambo ambayo bado yanaendelea na kuweza kuonekana katika mwenendo wa nyota huyu, nikimaanisha Mbwana Samatta. Na pengo kubwa kwa familia, lakini pia ni kwa taifa pia ambalo pia limeweza kushuhudia na baba huyu akiwa bega kwa bega katika mafanikio ya mwanaye uwanjani. Lakini pia Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amina. Hicho ndo taarifa ambayo imeweza kutufikia hivi punde kwamba inasemekana pia alikuwa anasumbuliwa na masuala mazima ya kiafya, na ndio ambayo yalikwisha kumsababisha mpaka yeye kuweza kukuta umauti wake umeweza kumkuta siku hii ya leo ya Jumapili. Lakini ingalia kuwa kwamba inasemekana siku za nyuma hapa kidogo alishawahi kuongea na mmoja kati ya wanafamilia ambaye aliweza kumwambia bwana, njoo nyumbani uweze kuniona kwa sababu naumwa sana, na aliweza kumuona na kukuta akiwa anaendelea vizuri, lakini siku ya leo ameweza kupatwa na umauti. So kwa Mbwana Samatta itakuwa ni pigo kubwa kwa upande wake, kwa sababu tunajua kabisa ukishapotelewa na mzazi kunakuwa kuna vitu vingi sana unafikiria. Lakini pia na msimu huu ndio ameweza timu yake imeweza kumpatia mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado hatujajua Samatta pia ataenda kuchezea kikosi gani au timu gani kwa sasa hivi ambayo atakuwa akiitumikia. Yapo maoni yako kuhusiana na hili, andika comment yako hapo, bila kusahau kusubscribe channel yetu na kulike, comment, utakuwa umefanya poa zaidi.